Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.
Chama ametukiwa kutoka kwenu. Kwanza wewe umeipokeaje taarifa ya Chama kwenda Yanga?
Mimi taarifa nilikuwa nayo, wala nisiseme uongo wala nisipepese macho. Na Mohamed Ali aliongezea tu akasema, yani ukiona mchezaji kaondoka hatukuwa na mipango naye. Mimi sishtuki kuondoka kwa Chama, ila nashtuka tu, je, kutatokea nini baada ya Chama kuondoka?
Yaani kinachokushtua kitakachotokea baada ya Chama kuondoka. Kwa nini?
Ehe, kwa sababu ni mchezaji mzuri na ameondoka, ni kipenzi cha wanasimba,
Ukiwemo na wewe.
nikiwemo na mimi mwenyewe, ni kipenzi cha wana na wanasimba wengi mpaka sasa hivi hawaamini kama kweli Chama kaenda Yanga.
Simba. Hawaamini.
Ila sasa nawathibitishia kweli Chama kaenda Yanga, wameshamnyakua vidume wenye roho mbaya, roho za kikatili.
Wamembeba. Wanalom.
Na ndio maana nikakwambia Chama anaondoka, ameshaondoka. Sio anaondoka, ameshaondoka. Wameshaanza kutembea na mabango, wanabandika kila sehemu.
Wanabandika kila sehemu. Wakuta kuna mstimu sehemu.
Lakini sawa, acha wabandike, walilia zaidi ya miaka 7 Chama akiwa Simba, wanalia tu, jamani, Chama tumemsajili anachezea Simba, Chama tunamsajili anachezea Simba, Chama anamsajili. Msimu wa 8 ndio wanakwenda kubahatisha.
Ndio.
Kwa kuwa sisi sasa viongozi wetu walisema hawana mpango naye, kutokana na maneno ya nani? Ya msemaji wa Simba, kuwa ukiona mchezaji kaondoka hatukuwa na mipango naye. Umenelewa? Sasa najiuliza, baada ya Chama kuondoka Simba patatokea nini? Ndio swali la msingi wana Simba mnatakiwa mjiulize, sio mjiulize mtu tayari kashaondoka, huyu kafa.
Yaani huyu kashaondoka.
Huyu kashaondoka, nini kitatokea? Je, yatatokea maafa makubwa, kufa watu, kuathirika watu kisaikolojia? Hivi unajua mpaka sasa hivi watu wa Simba hawaamini kama kweli Chama kaondoka, lakini mimi nawathibitishia leo Chama kasepa.
Hawaamini. Kaondoka.
Watu wenye roho mbaya wameamua kumbeba.
Roho yao mbaya inaanzia wapi?
Sasa wewe, kwani wachezaji duniani kote hamna mpaka mje mng'ang'anie Chama?
Sasa kama
Ukiwauliza wanasema nyinyi mlimchukua Bedan Morrison, nyinyi mlimchukua nani?
ajibu.
Ajibu. Ajibu alikuwa wa kwetu. Huyu ni Onzima. Nyinyi sijui mlimchukua nani? Nyinyi mlimchukua nani? Lakini bado Simba itakuwa iko pale pale. Nini cha msingi cha kukifanya nyinyi wana Simba na nyinyi wapenzi wa Simba na viongozi wa Simba? Tuelekeze masikio yetu na masikio yetu kwa viongozi wa Simba, wanamleta nani badili ya Chama? Ndio maana ya kusema kwa kwamba kitatokea nini? Ole wao. Wameshatutolea wachezaji wetu wengi wazuri. Wamesema hawana mpango naye. Kwa hiyo wana mpango mbadala zaidi ya kumleta zaidi ya Chama. Hatuangalii udambwidambwi wa Chama, hatuangalii mafanikio ya Chama, lakini tutakuja kuiangalia baada ya kuona timu yetu inasumbua.
Aha, yani
Pale ndio tutakapokuja kuanza kumkumbuka Chama. Hili mimi nawaachia wanasimba wenyewe. Tutakuja kumkumbuka Chama pale timu yetu itakapokuwa haifanyi vizuri kama msimu uliopita. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kama kweli wao wameamua kumtoa Chama au kumwachia Chama au kushindwana na Chama, na mimi naweza nikakubaliana nao wale viongozi wa Simba walioko madarakani waliona kwa kwamba Chama hawana mpango naye, kwa sababu Chama mpaka tunakwenda tunamaliza msimu wa ligi, Chama wanajua kabisa kabakiza miezi 6, huwezi kuhesabu kuanzia Januari,
Tayari kwa shaisha.
hii tayari ilishaisha. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanatakiwa waanze naye mazungumzo mapema, lakini kwa wao walikuwa wanajua kwa kwamba sisi hatuna mpango naye, basi aende kokote atakotaka.
Mapema.
Hawakuongea naye mapema mpaka watu wenye roho mbaya wamekwenda wamemchukua yule mtoto. Umenielewa sijui? Kwa hiyo sasa kama kweli wamemwacha Chama, narudia, kama kweli wamemwacha Chama, kipenzi cha wanasimba, nusu ya Watanzania wanaoipenda Simba walikuwa nafsi zao zimelizika. Yaani walikuwa wanakubali kukosa ubingwa, lakini wanamuona Chama awepo kwenye timu yao.
Awepo tu kwenye timu yao.
Chama yule yupo, kavaa namba 17. Fikiria sasa, ndugu mtangazaji, Chama ameingia pale kavaa mgongoni jezi namba 17, Alafu unakula tatu unakula nne. Nini kinatokea?
Yaani kwamba Simba na Yanga hii.
Ndio maana yake. 17 ile unaiona ya kijani. Alafu yule yule imeandikwa Chama.
Alafu ndo anapita pita mle.
Alafu ndio anafungua fungua umeleta maguruguja yao. Sasa ndio atatujua sisi walala hoi tukoje. Hii naiongea wazi, atatuweka ndani wengi. Hatutoweza kumnyamazia. Ye nani?
Oh.
Wametuachia wachezaji wetu. Siku moja tumekaa mimi na wewe hapa, tulikuwa tunawahesabu wachezaji wazuri waliowaacha,
Waliowaacha ndio.
akiwemo Pape Ousmane Sakho, Larry Bwalya, wote wamewauza wale, wakaenda kwanza kutuletea maguruguja, yakipiga cross inatokea nje.
Akauzwa. Akauzwa.
Refa anapuliza filimbi, weka hapa, bado uko ndani, umeshatoka huo. Sasa wajaribu tena kuwaleta hao wachezaji, na waomba watumie busara kubwa kufanya usajili. Bado dirisha halijafungwa, watulie. Wakipewa hela wasiende kucheza kutafuta wachezaji wa 10%. Na yeye ndio mwenyekiti. Hizi salamu nampelekea yeye, asilete maskhara kwenye mpira. Hatutaki kukaa kila siku sisi ni watu wa kutembea kuinamisha vichwa. Ataweka watu ndani wengi, ni kawaida yake kuweka watu ndani. Sisi hili hatushangai. Kufungwa na Yanga tufungwe, hakuna mtu anaweza kukataa kufungwa na Yanga, si mpira kupo, hata sisi tutakuja kuwabahatisha, tutawafumua, lakini timu ionekane.
Kupo tu, kupo. Ndio.
Wamesema wanatoa wachezaji wote, wanaleta wachezaji wapya wenye uwezo mkubwa, kwa hiyo kumzidi Chama. Ingalau basi wasilete kama kufikia Chama, lakini walete wachezaji waonekane, sio walete wachezaji kama wanakuja kunyanyua mabehewa. Tunapiga jeki wao, jeki imeshindwa, wanasema wewe ngoja twende nyanyua.
Kwamba hamtaki kubeba mabehewa.
Hatutaki wachezaji wenye mbavu, utafikiri kama vile wanaenda kufukuza nyati polini.
Zaidi.
Hii mimi nakwambia ukweli mdogo wangu. Watu wameumia sana. Tangu asubuhi Chama katangazwa Yanga, watu wanatembea wanalalamika. Kila kijiwe utakachokwenda, ukijua hiki ni kijiwe cha Simba wanalalamika. Sawa, okay. Wamesema hawana mipango nao. Na aliyesema ni msemaji wa Simba. Si mimi namheshimu Ahmed Ally. Yeye alichopewa ndio hicho alichotuletea sisi.
Ndio, ndio.
Kuwa jamani, mkimuona chochote kitakachotokea ni kwa maslahi ya klabu.
Chochote kitakachotokea ni kwa maslahi ya klabu.
Sawa, tumekubaliana kwa maslahi ya klabu, Chama kaondoka. Lakini maslahi ya klabu yaje maslahi ya maana, sio maslahi ya kutembea tunamisha vichwa. Jingine nalotaka kulisema kwa wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba ikiwemo mimi mwenyewe, tukubali kwa kwamba Chama ameshaondoka, tukubaliane nalo. Kuondoka kwa Chama sio kufa kwa Yanga, kwa Simba. Na kuondoka kwa Chama sio basi Simba yetu imepotea. Ila macho na masikio tuwasikilize viongozi wa Simba. Nini wanachotuletea mbadala wa Chama? Nini watakachokifanya katika klabu yetu? Mmeng'ang'ania madaraka. Tulisema watoke, wameng'ang'ania madaraka. Kwa hiyo wanataka kuongoza mpaka kufa. Sasa kama wanataka kuongoza mpaka kufa, basi wahakikishe watutengenezee timu yetu. Full stop, hakuna kingine.
Mnachokitaka ni timu yenu iwe bora.
Basi sawa, Chama ni mtu, Chama anaweza akaumia, Chama anaweza akafanyaje. Nikukumbushe bwana mdogo, mechi ya mwisho tunacheza na wale JKT akiwemo Saido. Sasa leo ndio nataka niwaambie kwa nini mimi nilikuwa namchukia Saido. Nilikuwa namchukia kwa moja. Mechi ya mwisho tunacheza na Saido yumo ndani, Chama yuko benchi. Hatukupata ushindi mpaka dakika ya 78.
Ndio.
Chama anaingia. Chama anaingia anaenda kuitafuta penati. Simba tunapata goli la kwanza. Chama anaugusa mpira tena anampa Ngoma, Ngoma anamalizia pasi ya mwisho, Onana anafunga goli, mpira kaugusa Chama. Leo hii Chama mnamwachia anaenda Yanga. Unauza silaha. Na siku moja nilikwambia sisi tunakimbilia mapanga, wenzetu wanachukua SMG. Hukunielewa mdogo wangu maana yake. Maana yake ni hii sasa. Nilikwambia siku moja tutakuja kukutana na Nkarakashene. Ndio hii sasa Nkarakashene tunakutana nayo.
Sasa kila ndo nini mbona kiasi kuna niachaga juu?
Yaani Nkarakashene wewe utaiona. Na mechi ya kwanza tunaanza kukutana nayo tunacheza na wenyewe Yanga.
Walomchukua Chama.
Waliomchukua Chama.
Wanamwanzisha Chama.
Na kwa ujeuri wao na kwa ufedhuli wao na viongozi wao, wallahi wanamwanzisha Chama mechi ya Simba na Yanga ili kusudi tuumie zaidi. Tukaze roho.
Anapa lengo ni kuwaumiza.
Yaani hakuna kingine.
Kwani unafikiri wanashindwa kwenda kuchukua wachezaji kwingine? Hao wameona kwa kwamba Chama ni kipenzi cha wanasimba, tuchukue huyu huyu kutokana na uongozi ulioko pale mbovu. Mchezaji mzuri kama yule unamwachiaje? Alafu mnaenda kuleta maguruguja kina Pao Marijobe. Wale wao watuletee kina Pao Marijobe. Hatugombani. Hatufukuzani sisi. Sio kai Kenya sisi. Sisi tutawasusia tu timu yao tusiende uwanjani. Shida iko wapi? Marehemu Makofia aliwahi kulalamika kwenye vyombo vya habari akasema Simba inakosa gate collection pesa kwa sababu wapenzi na wanachama hawaingii kwa sababu timu bovu.
Hawaingii uwanjani.
Naenda kutafuta nini? Niende nikaumize roho yangu? Na mimi nakwambia nitaanza kuiangalia Simba kwenye 8 hiyo tarehe 8 hiyo kwenye ile Simba Day na ngao.
Na ngao.
Nikishaiona Simba yangu, kwani ngao na Simba Day ipi inaanza kutangulia?
Inaanza Simba Day itakuwa tarehe 3 siku 5 mbele mechi na Yanga.
Kwa hiyo nitaiangalia pale. Nitatoka kwenda kununua jezi.
Utanunua jezi.
Kama timu itakuwa nzuri, nitaichangia timu yangu. Lakini nikiona mamagwe mamagwe, tia maji pangu pakavu, lete mchuzi, wali hauna mchuzi, si stoi hela yangu.
Sasa Mama Gwe, Mama Gwe tena hapa yule.
Mamagwe mamagwe, sio ameshamtoa Chama.
Usajili unakuja sasa.
Usajili unakuja, wao wamekaa kimya. Mpaka sasa hivi hatujasikia mbadala wa Chama.
Chuma cha kwanza kinashuka leo usiku.
Sawa, na kiwe chuma cha gamba na kuhakikisha kiwe chuma. Bwana wana roho mbaya, nia yao ni kutudhalilisha Yanga.
Nani Yanga?
Yaani nia yao hii yote ni kutaka kutudhalilisha. Wewe huo usajili hata wewe, kwani usajili wao ulikuwa mbovu? Mbona hawakufurukuta Afrika Kusini? Kwani usajili ule ulikuwa mbovu? Wamemuuza nani pale?
Hawajauza.
Aliyetoka wa maana kabisa. Kwa hiyo timu yao bado iko kamili. Kwa hiyo wao wanataka kutudhalilisha sisi. Na wanaotaka kutudhalilisha Engineer Hersi, yule baba yule mwingine yule mweupe yule Anthony Mavunde, si wale watatu wale.
Nani?
Wewe unaona vikao vyote
Hapa Mheshimiwa Anthony Mavunde anaingiaje hapa?
yumo mule, yumo, usikatae, yumo. Yaani mpaka kumchukua Chama yumo.
Sasa Anthony Mavunde kila siku ndio unayemshambuliaga wewe hapa.
Mama we, mimi ndio nakwambia yumo. Yumo.
Mavunde.
La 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 la. Tena Yanga wakufa kweli kweli yule. Sio masiala, na wana uchungu kweli kweli.
Anthony Mavunde.
Hata ukimgongea simu sasa hivi ukimwambia Anthony vipi unachukuliaje Chama kuja Yanga, anacheka tu. Anajua amemaliza kazi.
Wamechinjia huko.
Wamechinjia kisogoni. Wewe Waarabu walivyokuwa wanapigana na Marekani unafikiri walikuwa wakiwakamata mateka wale wanafanyaje? Allahu Akbar, wanachinja huku kisogoni.
Wanachinjia huko. Huko juu.
Usimwangalie usoni utamuonea huruma. Kwa hiyo wao wajua wakituangalia usoni wakati wanatuchinja watatuonea huruma. Nimepiga kelele sana. Tuachieni mchezaji wetu, hawataki. Tuachieni mpaka wamembeba.
Hawana huruma.
Na ndio maana nilikwambia yule mtoto yule engineer yule mnamuita nani sijui yule.
Engineer Hersi Said. Chuma cha Yanga.
Yule ni Msomali halisi. Ushawaona Wasomali wakiwa wanaendesha mbaula? Anajambia.
Mbaula ndo nini?
Gari hizo babu.
Gari.
Gari hiyo ilikuwa inaitwa mbaula Fiat. Yaani mlimani inapanda masaa 4 ba ba ba, lakini Msomali anayo pa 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 pa. Msomali anayo haiachi, nyuma imebeba container ba ba ba, inatela. Nakwambia ukweli.
Hiyo Fiat hiyo.
Hiyo Fiat gari za zamani manne inaenda inateguka taratibu ngwe.
Mlimani masaa.
Yaani linaunguruma ba ngwe, hairudi nyuma.
Arudi nyuma.
Ndio Hersi. Harudi nyuma yule. Akisonga kipasua na pasua. Nataka. Miaka mingapi anapiga kelele Hersi?
Kuhusiana na Chama muda.
Miaka mingapi? Mpaka akafanikiwa. Sasa unajua huyu mtu ana roho mbaya. Mpaka akafanikiwa akakinyanyua chuma. Naenda nacho. Na wale nao wanasema hatuna haja naye. Haya, mlete watu sasa. Sio mtuletee mambumbumbu. Yeye mwenyewe anasema sisi wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba mambumbumbu. Asituletee na yeye mambumbumbu. Tumuone mtu wa maana, atuletee wachezaji wa maana. Full stop. Hatuna lingine sisi.
Sasa Mzee Saidi, hii Yanga hii ambayo unasema South Africa haikufeli ndio imeongeza na Chama pale, bado inaendelea kusajili, itakuwaje?
Si ndio nakwambia? Wao hawana shida yote. Kule si wamefeli, walikuwa kama wangekuwa timu yao kwani imeharibika nini?
Haiharibika.
Kwa hiyo hata mwaka huu wangeiacha wangeiboresha padogo, ndio wameboresha Chama.
Ndio nakuuliza sasa, ndio mnakutana nao sasa.
Si ndio nimekwambia maumivu. Kama ndio tunakutana na kina Paul Marijobe wapo. Maana sijasikia kama kaondoka.
Bado. Yupo.
Sijasikia funga funga hajaondoka.
Yupo.
Abakari sasa sijasikia kama kaondoka.
Yupo.
Shughuli ipo. Mimi nakwambia kweli mdogo wangu.
Kwa naona kuna kitu ambacho
Wewe sasa wewe Chama yuko pale yule kama yule ana mwili kama Ka bewa atamkaba Chama yule. Chama analendemka kama mlenda na anataka sifa kule aonekane kwa kwamba kweli wamesajili bora. Na Hersi hana mchezo, atamwambia cheza mpira. Nimekuleta uje ucheze mpira. Wewe unafikiri Chama anafanya nini? Analendemka kama mlenda yule. Kila ukipeleka huku yupo, kila ukirudi huku yupo. Na yule naye ukimpeleka hivi mwili mkubwa umebaki huko huko. Asina kwambia.
Sasa Mzee Saidi
Wewe utaona maumivu yake safari ni makubwa.
mpaka
Na ndio maana siku zile nilikwambia maafa yatakuwa makubwa sana Simba.
walikuwa hawaja kuelewa
Ndio watanielewa, mimi si wananiona kama napiga kelele, maafa yatakuwa makubwa sana Simba. Watu wanaona kama masiala, jama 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 jama. Umeona maafa yake? Umebeba Chama. Bila Chama tusingeshika nafasi ya tatu.
bila Chama.
Tusingeshika nafasi ya tatu. Mimi nakwambia ukweli. Ilishindikana goli mpaka dakika ya 80 na Chama ananyanyuliwa na Mgunda. Hebu nenda katusaidie bwana. Kumbe mtoto kaishachukua karatasi zake kakunja. Anatucheka tu, anatung'onga, he mtaona nyie. He mtaona nyie. Kaingia kule kenda kafanya mambo yake.
Wow.
Kapewa mpira kama unatoka nje, kenda kaunasa kwenye chaki kabisa kule.
Akatulia na
Akautulia nao. Nani anamfuata Chama haraka haraka?
alazwe.
Nani anataka balile? Katulia kule Chama, kaangalia nani yuko ndani. Hakuna hata limoja lilioingia ndani. Kaamua kwenda kumgongesha beki. Mkaa kwenye mkono, kamanyanyua kenyewe mikono. Na wenyewe wale na wenyewe mikono hii. Saido ndo anakimbilia kupiga penalti. Bado wanaendelea kutuumiza. Na wanaendelea kutuumiza.
Lakini Mzee Saidi, ili nyumba ijengwe upya lazima utoe tofali za zamani, milango ya zamani, sijui madirisha ya zamani, unaweka vitu vipya afu vya kisasa zaidi. Kama ulikuwa
Uongo, uongo, uongo. Nyumba gani hiyo? Hiyo nyumba gani? Unavunja nyumba yote unatengeneza upya. Kama tunavunja nyumba tutengeneze, tuweke tofali zenye zilizokunywa maji haswa. Kwa hiyo tulete wachezaji wenye uwezo mkubwa kushindana na Yanga. Tunashindana na nani sisi?
hapa ni Yanga
Sasa Yanga akichukua ubingwa si hatuna raha. Tunaitwa vibajaji. Leo hii wamemchukua na Chama 5. Unasemaje hapo? Watu watakuwa wanatungurumuka kutoka kule juu kule. Ule uwanja si mrefu kule. Watakuwa wanaona watu ti. Nini Chama kaua watu?
kwamba Chama kama watu.
Sasa kuna kazi gani tena?
Watu kutoka juu.
Kaisha mlendemsha mtu, kamlendemsha mtu, kamlendemsha, kamwekea Aziz Ki. Aziz Ki maliza. Na yule baba alivyo mtoto ana roho mbaya yule. Mimi nakwambia wale viongozi wa Yanga wale, Mungu atawaona. Mimi nakwambia kweli.
Sasa mmeataka wenyewe, lakini
Ndiyo sawa. Sisi hatuna ushindani. Hatuna viongozi wa ushindani.
yule Chama sasa hivi kwanza ashaisha, amezeeka yule.
Nani anakudanganya habari hiyo? Utamuona siku ya Yanga na Simba. Kaisha au yupo? Au yupo kwao Zambia? Sina kwambia. Utamuona. Kama ulimuona mechi ya mwisho tunafunga ligi, Simba na wale watoto waligoma kabisa kufungika.
Wakakataa.
Yaani walikataa. Na Chama alivyotoka kule, alivyopata ile penalti, alivyotoka kule kaipiga Saido. Goli la pili Chama alihama na watu. Akawatoa kwenye position ya wale watoto. Chama mtu wa pekee babu, usihangaike. Chama ni mtu wa pekee. Kwa kuwa wao wenyewe ndio wenye mamlaka na wao ndio wenye madaraka. Wao ndio kila kitu. Watutengenezee timu. Wasilete maskhara.
Chama kiumbe kingine.
Chama ni kiumbe kingine. Chama alikuwa bado ana mchango mkubwa Simba.
Kwa hata Yanga kubandika mabango wako sahihi.
Awache wabandike.
Wako sahihi kumbandikia.
Wako sahihi kwa sababu wamehangaika kwa muda mrefu. Acha wahangaike, wabandike mabango, wafanyaje. Hata mimi kama mimi, nguvu yote ya nini? Furaha yote ya nini? Chama tumeshamchukua, sisi tunatakiwa tutulie. Unakumbuka, nataka nikurudishe ligi ya Uingereza, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Cristiano Ronaldo.
Ndio CR7.
Cristiano Ronaldo yule ameondoka Manchester na kwenda Real Madrid na ubora wake.
Bado kabisa.
Umenielewa? Watu wakasema anaenda Real Madrid anaenda kufa. Kiwango chake kinaenda kupotea. Lakini yule mtoto kailetea mafanikio makubwa Real Madrid mpaka kibiashara. Ndio haya ya Chama. Yaani Yanga wanafaidika na mambo makuu matatu kwa Chama.
Matatu.
Kwanza biashara. Jezi namba 17 zitauzwa kama hawana akili. Hata machilimeni yatanunuliwa. Mradi tu mtu akiona hii jezi namba 17 ya Chama, mtu wa Yanga kainunua kavaa. La pili, ndani ya pitch ya uwanja.
Uwanjani hapo.
Uwanjani. Sio, unanielewa vizuri? La tatu, kwenye ile sikukuu yawe.
Wiki ya mwananchi.
Kila mmoja atatoka mpaka Mwanza, nataka niende nikahakikishe, je, kweli Chama yupo au tumedanganywa?
Au tumedanganywa?
Na watakuja pale.
Watakuja.
Watajazana kama nzige pale. Uwanja ule utatapika. Chama kipenzi cha wana Simba leo yuko Yanga. Ah, haiwezekani, sio kweli. Naenda.
Nikathibitishe mwenyewe.
Ni mwenyewe nikathibitisha. Haya, naenda kiingilio 10,000 au 5,000.
Sawa.
Sawa. Mtu anajikusanya kijijini kule.
Anakuja.
Anakuja, watu wanakodi magari wanatoka Dar es Salaam wanakwenda mpaka Mwanza mpaka wapi.
Sasa watajaza na ule uwanja mdogo.
Inawezekana wakaangalia kwenye TV. Hey, inawezekana kweli yupo huyu Chama.
Huyu Chama matatizo.
Tena ni matatizo makubwa mno. Mimi nakwambiaje? Matatizo hayatotokea ikiwa Simba iko sawa sawa. Sijui unanielewa vizuri. Matatizo hayatotokea. Lakini Chama, haki ya Mungu, ya Simba ikiwa mbovu mbovu kama iliyopita hii tuliyokuwa nayo, Chama daima ataimbwa na washabiki wa Yanga mpaka wanachama wa Yanga. We mpaka leo hii Saido wanamuimba. Saido ili guluguja ili lililotoka ili zee ili, lakini wana Simba bado wanakwambia ni mchezaji mzuri. Mpaka leo wanasema wameenda kumuondoa Saido. Kwa nini? Wanaacha wachezaji wengine. Ukiangalia kweli sasa wewe unamuondoa Saido, si ndio? Unamwacha Pao Marijobe, una maana gani?
Si ndio kusafisha safisha bado hawajamaliza.
Safisha safisha gani? Unangojea nini?
Hawajamaliza.
Unangoja nini? Yanga wao walikuwa wanategea. Unajua Simba ni watu wa sheria. Yanga ni watu wa kukurupuka. Lakini wakutana na watu wajanja wana sheria. Umenielewa? Wakakaa wakasema huyu bwana sikasha saini mkataba wetu, tulieni, msiongee wala msitangaze. Lakini kwa sababu Ally Kamwe domo lake liko wazi kama friji aligandishi, akaanza kuropoka.
Kaanza kusema sasa.
Kaanza kusema tumemchukua, tunaweka bango kubwa. Watu wakaanza kuulizana nani huyu?
Nani huyo? Kibu Denis kaanza.
Kibu Dennis. Ikapotea ile. Ikatulia, Kibu Dennis, Kibu Dennis. Kumbe yule mtoto alikuwa anajua anachokilenga. Sasa kwa sababu wao walimsainisha mapema, bado haijafika tarehe 1, wale wakaminya. Wametangaza tarehe ngapi?
1 mwezi wa 7.
Saa ngapi?
Saa 1 asubuhi.
Simba anadai nini pale?
Hakuna kitu.
Kuna kipindi waliwahi kumtangaza mchezaji Yanga wale kabla hajamaliza mkataba wake Simba, tarehe tu zile. Simba wakamwambia alikuwa bado wa kwetu, wamemtangaza bado wa kwetu huyu. Watulipe hela. Wakatoa hela Yanga.
Kwa hiyo hawakutaka kurudia kosa lile.
Hawakutaka kurudia kosa lile. Wajanja si wana wanasheria. Antoni mwenyewe si mwanasheria yule.
Antoni nani?
Antoni Mavunde mwanasheria yule.
Kwani Antoni Mavunde kafanya nini hapa?
We bwana we usiyajue tu. Oh. Mimi simsemi kwa mabaya ndugu yangu yule.
Mheshimiwa Antoni Mavunde, kwani Mzee Saidi ana nini na wewe?
Kaniumiza sana.
Amekuumiza? Hey.
Yaani anafurahia lakini mimi naumia.
Wewe.
Yaani nimeumia kweli, sio wafichi, nimeumia kweli kwa Chama kuondoka. Ni kweli nilikuwa najua, lakini nilijua kwa kwamba viongozi wa Simba watapambana wambakize Chama. Tukatae tukubali. Hizi mbichi sizitaki, ni maneno tu. Lakini Chama bado alikuwa anahitajika Simba. Tukatae tukubali. Yaani mtu yoyote unayemwona anakuambia Chama wa nini alikuwa aondoke.
Yaani
Masato alikuwa anasemaje? Kaka yangu yule. Leo asubuhi anasikia Simba wamemshangaa. Nimepishana naye na hanioni. Masatu.
mbona ghafla?
Yaani alifikia Masatu kuniambia Chama katangazwa. Blaza, habari za saizi kwanza, habari asubuhi.
Vipi?
Vipi? Chama kaishatangazwa huko na nani? Namuuliza. Hii hapa picha. Kweli Chama huyo hapa. Nikamwambia si mlikuwa mnasema siku ile tunaenda kwenye shughuli. Mlikuwa mnasema maneno gani? Hapa pana Chama pana nani? Hasa pana nani hapa? Pana Pao Marijobe na mwenzie funga funga. Acha wewe. Watu wamechanganyikiwa. Yaani wewe ukimuona mtu anakwambia Chama si chochote si lolote, muongo.
Anaongopa.
Anaongopa. Na najua hii clip watu wataichukia, watu wa Simba watasema sisi tulikuwa tunamtaka aondoke. Haki ya Mungu, waongo. Waongo. Sasa wanalalamika nini kwenye vijiwe? Tangu asubuhi wanalalamika nini?
Kwamba hamtaki leo wanalalamika.
Sasa wanalalamika nini? Kaondoka bure. Mnalalamika nini? Kama kweli Chama nyinyi mlikuwa mumhitaji aendelee kuwepo Simba.
Walitakiwa washangilie.
Je, useme bwana limeondoka, mbona mimi Saido kaondoka nimeshangilia. Nimekula mpaka kuku.
Umechinja. Huku umechinja huku.
Nimechinja kuku kwio. Aya we, nimemchinja kuku kwio kwio na mimi wewe ndio unamaliza kila kitu. Wewe unafanya mchezo mdogo wangu, wewe acha. Hii ni shughuli, bado tabu ile ile ipo. Hatutovuka salama. Cheza na wale watu watatu wale. Chana nao babu wale.
Kwa hivyo mumeongeza Antoni Mavunde mheshimiwa.
Aya wewe, yani mheshimiwa kwanza hata kumtaja naogopa, lakini kutokana na maumivu niliyo ndani ya moyo wangu atanisamee ndugu yangu. Kabisa yani.
Asante, ni Mavunde anasajili wachezaji siku hizi.
Haya wewe bwana wewe, usajili unaanzia mbali.
We.
Ah we. Usajili unaanzia mbali. Wewe unafikiri Aziz Ki alipelekwa mpaka kule anakula zabibu tu. Wewe hujamuona Aziz Ki anakula zabibu Dodoma?
Sasa nani ndo alienda kwa mheshimiwa?
Ah, mimi sijui, anakula zabibu tu pale. Anakula zabibu tu. Jamaa anacheza basketball. Pa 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 pa. Fanya mchezo nini?
Wacha.
Mimi nilikuwa napiga kelele, wale watoto wana roho mbaya, wale watoto katili. Sio roho mbaya ya maisha, roho mbaya kwenye mpira.
Yaani wanazijua.
Wanazijua fitina, wakitaka wametaka. Miaka 7 wanahangaika naye mpaka wameking'oa chuma. Wewe unaweza kusemaje hapo? Tajijua wenyewe na maumivu yenu.
Mtajua wenyewe huko mtaka kwenda.
Si tumechukua mzigo, tumeondoka nao. Tumeshabeba mali yetu.
Mzee Saidi, tusubiri chuma cha leo, kesho nakutafuta mapema asubuhi.
Na wewe nitafute. Vyuma viwe vyuma kweli, yasiletwe masiala, tutawazilia wale. Mimi nakwambia haki ya Mungu, watu wa Simba wepesi wa kuzila. Sisi hatugombani na mtu. Unagombana na mtu ya nini? Si unafikiri ndio sawa sana Yanga wakisema tunalitimua, tunaliamsha dude, wanaliamsha kweli? Sisi hatuliamshi dude wala nini. Jamani vipi? Hatuendi. Wanaenda watatu wanne, wakitoka wameinamisha vichwa. Shida iko wapi?
Akitoka mimi.
Wameinamisha vichwa. Na nakwambia mimi sikufichi. Hii wiki yote ni wiki ya maumivu kwa Simba mpaka Chama aje saulike. Ukisema unamsahau Chama wanaliibua watu wa Yanga. Si Waswahili? Chama! Chama!
Ukijifanya umesahau
Ukijifanya umesahau Chama.
wanakukumbusha.
Afu ukipita ukiwaambia Chama kitu gani usisikilize. Wewe nenda, hayakuhusu, sio mchezaji wenu. Tegemea nini hapo?
Haya mzee Saidi, mimi nikuage
Tegemea maumivu. Nani aga unaenda wapi?
nyumbani.
Chama kaenda.
Haya
We safari zote hizo, mara Dar es Salaam, mara wapi, mara Dar es Salaam, mara Dodoma.
mara Dodoma, mara kwa mheshimiwa Antony Mavunde.
We, Chama abaki. We, Chama anabakije babu? Chama watu wameumiza vichwa kumchukua Chama na walianza mapema. Yaani sisi tunavurugana timu mbovu sijui na nini. Ile mizee na yenyewe ya Simba badala ya kufuatilia tumfuatilie Chama ikaacha ikaingia kwenye mavurugu vurugu. Watu wamemnyakua taratibu nyaku. Njoo tuongee hapa Chama. Nataka bei gani bwana mdogo? Wewe mkataba wako si unaisha tarehe 30? Ndio. Haya, sasa sikiliza. Sisi tunakupa milioni 80, milioni 40, milioni. Natolea mfano. Milioni 50, milioni 90, unasemaje? Ah, sawa. Saini basi hapa. Alafu wanawekaga hela mezani wale.
Akasaini.
Mzigo ule, alafu hela yenyewe baba nyekundu. Hakuna 500, hakuna 5,000 5,000.
Vibunda.
Weka hapa pu mezani. Kalamu na karatasi na fomu hizo hapo, saini babu tumalizane.
Kidole gumba.
Wanaweka na wino. Si kidole gumba lazima uguse wino. Unakatalia wapi? Ndio matokeo yake. Sasa sisi tunalia huku, tajiri anashtuka anakuja anakuta Chama kaishamaliza kazi. Rudisha mzigo huo.
Ana hela zake mfukoni.
Rudisha huo mzigo, rudisha na wewe. Wewe unafanya mchezo. Wale walianza mapema. Sisi tunang'ong'ana huku, wenzetu wanashughulika na Chama. Sisi tunawacheka wametoka South Africa wamenyongwa, wao wanashughulika na Chama. Nyie huku nyinyi mnacheka, wenzenu wanashughulika na Chama. Nyie mnagombana mnaletewa kina Pao Malijobe, wao wachezaji wenzenu wanashughulika na Chama. Mapema tu wamemaliza Tanga.
Chali.
Wameua.
Mimi nimemaliza.
Na wameimaliza Simba. Pamoja na kuwa wanasema wataleta wachezaji ngo. Sisi viongozi wetu watu wa siasa. Watu wa siasa wa vitendo wako Yanga. Si umeona kitendo alichokifanya? Basi na sisi kama wanaweza nani Aziz Ki si hajasaini?
Ngoja kwanza. Aziz Ki bado.
Si hajasaini. Wamfuate na wenyewe.
Mbebe Aziz Ki.
Tumbebe Aziz Ki.
Afu aje acheze umwite mamluki.
Afu acheze. Afu mamluki wapi?
Akianza kuperform chini.
Yale babu lile limekuja kutafuta hela, linacheza mpira, mpe hela ya maana pale.
Uone.
Uone linakuja kufanya kazi lile, lina masiala. Fikiri ndio wale wanaocheka cheka ukipiga mpira umepaa juu unavuta bukta. Wala avute yule avuti bukta. Yule bukta kaisha ikwinya. Unajua kukwinya?
Ishajikunja yenyewe.
Yani imeingia afu ndio unauona upaja ule unavyohangaika. Unauona ule upaja unajua kweli mwanaume anafanya kazi.
Sasa hivi anapambana afu mkitoa Chama anaipokea.
Ana kazi Aziz Ki sasa hivi kazi yake ni kuangalia nyavu zimekaaje.
We.
Kabisa yani. Mwanaume akilendemka huku karudi, akilendeka huku karudi, akiweka kati katulia, akiweka huku kamuomba mtu, we njoo mimi natembea, wewe Aziz Ki position nakuletea. Waya. Naona mabenchi ya kwa Mkapa pale yanapopata tabu. Kaba, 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 kaba.
Wana Yanga.
Ay, ni kaba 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 wanashangilia. Hapo Simba sijui ndio kala tano. Nyie mnaanza kutafutana, mlango uko wapi? Wewe si umeingia mlango huu. Mlango uko wapi? Uone mlango huu hapo. Toka.
Mnaumana.
Mnaumana. Alafu mnaanza kutukanana wenyewe. Ugomvi mtindo mmoja. Mmemwachia, kwani nyie mlikuwa mjui mna mamluki pale? Pan Africa, Young Africa. Kila siku mimi naongea. Na hii nitakuja kukukumbusha tena mdogo wangu.
Pan Africa.
Young Africa. Yaani bado itatutafuna. Yaani mimi nakwambia itatutafuna. Chama yule. Wanatuambia nini viongozi wa Simba? Wamemleta nani mbadili ya Chama?
Tusubiri sasa.
Kidume.
Dirisha bado.
Dirisha bado. Wangapi wanawasajili?
Kwa sababu hapa wamesema mwanzoni tu hapa timu inatakiwa iende Egypt.
Ndio yale yale. Mchezaji anachukuliwa anapita kule kule. Piga danadana karibu 80 mguu mmoja kabang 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 kabang. Weka uwanjani, ikipigwa cross imetoka nje. Imefuata mwamba wa juu wa goli, umetoka nje. Bonga, afu mtangazaji anakuambiaje? Ah, wewe jamaa anajua bolu. Ah, wewe anajua bolu kapiga imetoka nje.
Bolu gani hizo?
Ah, bolu gani unapiga unatoka nje? Tena nani unajua? Huyu nani huyu mtangazaji wa Azam huyu? Nani mwamba wa Lumalila nani wanamuita?
Baraka Addison Mpenja.
Mpenja anamsifia yule jamaa. Anaitwa nani? Duncan Nyoni. Ah, anajua bolu.
Adakanywa mnamsingizia.
Kapewa bwana. Ai, alikuwa anatangaza, mimi huwa sisahau babu kwenye maumivu. Kapewa mpira yeye. Haya tamba nao kweli mwanaume kaondoka nao bwana. Katulia mwanangu. Na mimi kweli kidume hiki.
Hichi kidume.
Hii nyanyua cross. Tamba panya.
Bwana, shukrani sana, nilikuwa na Mzee Saidi pamoja na yote aliyotokea, lakini Mzee Saidi ana maumivu na Chama na imemuuma sana, si ndio?
Imeuma. Imeuma kwa mafanikio tuliyokuwa nayo Chama. Achana na miaka 7 hiyo. Miaka 7 ndo amefunga goli kwa kisigino yule.
Wow.
Funga goli kwa kisigino alafu mabeki wanatafutana na golikipa. Golikipa baadaye kwenda kudaka mguu, akaenda kudaka mguu, kudaka mpira, akaenda kudaka kukamata mguu wa goli wa nani wa beki wake. Kata. Mpira unapita huku. Wewe vipi? Ah, umeingia huu. Sasa beki anamwambia, "Kwani wewe hukuona?" Kumbe kagonga na kisigino. Kama anapita anapishana nao. Ngaba kauacha goli lile.
Watu wale
Wewe bwana wewe, kwenye mabenchi mule wakati mdogo wangu hatujajuana mimi na wewe ni kukimbizana tukata. Wewe unaenda wapi kata? Wewe siku ya watu tulipotea mlango kutoka kwa furaha. Hii tutapotea. Hii tutapoteana na kwa maumivu.
kwa maumivu.
Chama katulaza.
Alafu mnaumana.
Alafu ndo kinaumana. Twendeni klabuni. Twendeni moja kwa moja klabuni. Sasa klabuni unamkuta nani? Unakutana na maduka na mashati ya manguo pale. Unamkuta nani? Kwani anakaa hapo?
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.